Program is rated GE. It is suitable for general family viewing.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada, siku hii ni ya Mfahamu Kiongozi, na kama nilivyosema awali, tutakuwa tukizungumza naye mbunge Martin Pepela kunieleza maisha yalikuwa namna gani, alitoka wapi, life ilikuwa namna gani, ni kipi ambacho ni cha tofauti, alisoma wapi ama hakusoma. Unajua maisha ni maisha, lakini zaidi ya yote kusikia stori yake, manake stori na historia katika Mfahamu Kiongozi huwa ndio kitu cha maana. Nami Elizabeth Mutuku, kiongozi yeyote yule ambaye ungependa kuzungumza naye, nipo hapa kuhakikisha kwamba unamsikia. Asante sana Mwesh kunipa nafasi kuzungumza nawe siku hii ya leo.
Thank you so much, Liz.
Nitaanza kwa kuuliza ulizaliwa wapi, life ilikuwa namna gani?
Asante kwanza kwa kunikaribisha kwa hii kipindi. Nimesikia kwa muda mrefu.
Yes.
Hata mimi nilikuwa nakutafuta.
Yes. Na sisi tukakutafuta.
Nashukuru ya kwamba kumbe tulikuwa tunatafutiana, so tumepatana.
Yes. Yes.
Nashukuru sana and happy new year.
We thank God. Happy New Year.
Sasa mimi chenye sielewi ni kama pia mimi watu walinitafuta ndio kanitafuta ama kulikuwaje?
Yes. Unajua wewe ni mtu wa maana. So ulitafutwa tukakupata.
Oh, but of course I think that was expected sababu
Yes.
since the independence of the Republic of Kenya, I'm the first person with albinism kuweza kupita kura.
Yes. Yes.
My friends walijaribu but God saw it fit ya kwamba mimi ndio kwanza kupita kura, which I'm really grateful.
Congratulations. Yes. Yes. Mm-hmm.
And so lazima watu Bungoma na nchi ya Bungoma wangetafuta kujua story yangu.
Mm-hmm. Yes.
And of course mimi nilizaliwa kule Bungoma, pahali kijiji inaitwa Lukusi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na hiyo Lukusi kila ambayo ilikuwa inajulikana hapo ni ile udongo ambaye ni Lukusi, yani udongo ambaye ni mchanga mchanga, ni changarawe.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
And so that's the most famous thing about that village yangu.
Mm-hmm.
Maybe sasa mimi kama mbunge sasa. So huko ndio mimi nilizaliwa nika Lukusi miaka mingi kidogo hapo nyuma,
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
ni Webuye, Bungoma County.
Mm. Na life ilikuwa namna gani ukikua?
Yeah, so huko ndio nilizaliwa.
Umesema Lukusi inamaanisha?
Mchanga, yani mchanga ambayo, yani udongo ambayo ni changarawe ambayo hata ukipanda vitu haifanyi vizuri, ukilima barabara ni matope tupu namna hiyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So hii ilikuwa famous hapo tu.
Ehe. Life ilikuwa namna gani? Na ulizaliwa katika familia ya watoto wangapi?
Of course nilizaliwa na mzee baba yangu anaitwa Geoffrey huko nyumbani, mama yangu anaitwa Catherine.
Ehe.
And kwa mama yangu tulikuwa wawili, mimi na dada yangu Elizabeth.
Yes.
Of course pia baba alicheza kiyeye akakuwa na mandugu zangu wengine huko nje.
Ehe.
So tuko karibu watu wanne
Ehe.
kwa familia yetu.
Mm-hmm.
But of course mimi nilikuwa mzungu peke yangu kwa hiyo familia.
Yes. Ehe.
Kitu ambacho kilileta shida mingi sana.
Mm-hmm.
Sababu nilikuwa nasikia ati sasa mzee kuna kata alisema huyu kijana ni wangu ama si wangu?
Mm-hmm.
Sijui ama mama alitoka alienda kwa wazungu ndiye akapata huyu kijana sijui nini.
Alikuwa na doubt. Mm. Mm.
So there was a lot of debate wakati nilizaliwa to whether indeed I'm a bona fide son of that family or not.
Mm. Mm-hmm. Yes. Yes.
And so wakati tulizaliwa maisha ya bit ilikuwa ngumu sababu nilikuwa tofauti.
Mm. Mm-hmm. Mm.
One, hakuna ambaye alikuwa ananielewa.
Mm-hmm.
Mimi hapa ni mzungu, mama yangu pia mwenyewe haelewi how comes amezaa mtoto ambaye ako na albinism.
Mm. Mm. Ni tofauti. Ehe.
Mzee naye pia haelewi kama kweli huyu mtoto ni wangu.
Mm.
Wale wana vijiji hapo pia sasa hawaelewi hii mambo inakuwaje.
Yes.
So kila mtu alikuwa kwa state ile ya kutokuelewa.
Ehe.
And hakuna tena mwenye anaongea na mwingine.
Mm.
And so hapo ndio tulizaliwa and tukajaribu again masomo hiyo wakati.
Mm.
The only thing ambayo alikuwa anajua is our schools up around there.
Mm-hmm.
Nikajaribu kwenda hapo primary, nursery hapo, kwenda kwa nursery mimi mwenyewe macho yangu haiwezi ona kwa board. Na mwalimu pia ajui atanisaidiaje.
Pole. Mm.
So anajaribu ananisukuma nikae hapo karibu na board. So wale wenzangu nao wanafikiria waelewe sasa mbona huyu Martin naye anaweka karibu na board.
Lakini hauwezi kuona. Mm-hmm.
Is it sababu yeye ni mzungu?
Mm-hmm.
So in itself pia it continued the discrimination.
Discrimination. Yes.
And so maisha ilikuwa ngumu sana.
Mm-hmm.
Nikiwa hapo nursery, primary, from class 1 nikashindwa na masomo. And so ndio my grandfather ambaye alikuwa kwa Salvation Army ndiye akaambia my mother kwamba hapana, hawa watu wako na shule yao, shule zao.
Yes. Wako na shule zao.
So ndio akanipeleka Kibos Primary School for the Visually Impaired kule Kisumu, ambayo pia okay ilikuwa mzuri kidogo, but again pia ili ni discriminate further, sababu mimi peke yangu hapo tena ndio nilikuwa naenda boarding.
Yes. Yes.
So wale wana vijiji na mandugu zangu sasa wako wanaelewa mimi naendanga wapi kila after 3 months, alafu narudi.
Yes.
And so nikirudi tena inakuwa kama mimi ni mgeni kwa familia.
Kwa hiyo environment ya.
And so but nikaenda Kibos, nikapata wenzangu hapo, ndio pia ikanisaidia kuelewa kwamba kumbe si mimi peke yangu, kuna wale ambao pia wanafanana kama mimi.
Kama wewe. Ehe.
Yes.
Wakati unasema baadhi ya memories ambazo unakumbuka, manake unasema kulikuwa na a lot of discrimination ukikua, baadhi ya mambo ambayo majina unakumbuka ulikuwa unaitwa wakati ule, na pia mandugu zako kukutenga ilikuwa kama namna gani?
And of course you see, kinyumbani ama Kiafrika, sisi tulikuwa kama outskirts, especially kwa kama za Kiluhya.
Yes. Yes.
Ile kuna majina ya Kiluhya ambayo ni mbaya sana, Lito, Ndazi, what, unajua, Omusungu and all that.
Yes.
So tulikuwa naitwa hiyo majina yote, and unaitwa hiyo majina na wewe ni mtoto mdogo, auelewi mbona unaitwa hiyo majina. Mbona wengine wanaitwa Liz, anaitwa Martin, lakini wewe ifika kwako uitwe jina yako, uko na jina lakini unaitwa those discriminatory and derogatory words. And so tuliitwa majina mingi sana, by the way. And so kwenda Kibos at least ilinipatia some solace na room ya kupata some comfort.
Yes.
Yeah.
Wakati huu wote ndoto yako ilikuwa gani? Maanake najua kama mtoto kila mmoja huwa ana ndoto ya mahali anataka kwenda.
And of course I think sababu ya zile shida ambazo tulipitia wakati nilienda primary, in the course hapo kidogo nikiwa lower primary, my mother and my father wakakosana. So mamangu akaenda na akaenda na my sister, so mimi ndio nikabaki hapo.
Wewe ukabaki.
So my stepmother naye akakuja, ambaye alikuwa very harsh by the alikuwa mkali sana, and sometimes kwa hata kupata chakula peke yake ilikuwa shida. And so kupata hata mambo ya nguo nini nini ilikuwa tabu, licha ya baba yangu alikuwa mwalimu.
Kuwepo.
And so nikiwa primary ilikuwa sometimes wale wenzangu wakienda kulala, pia mimi na pretend ya kwamba nalala, lakini najaribu najiita kwa meeting kujiuliza sasa mimi, kwani mimi nani, na mbona nilizaliwa hivi, na mbona tena maisha ya nyumbani inafanana hivi?
Unasikiza.
So ile harakati ya kujiita kwa meeting jioni jioni kwa usiku, sasa hapana, sasa mimi kujisaidia dunia, ni lazima nisome kwa bidii na nisome kwa bidii, na Mungu akisaidia nikuwe mwanasiasa ama nikuwe wakili, because I think that time, that time was now we are at the heat of the multi-party politics and the second liberation of the Republic of Kenya.
Yes. Yes.
And wakina Orengo alikuwa in forefront sana. Unajua Moi alikuwa rais ambaye alikuwa mkali sana.
Yes.
So tulikuwa nafuatilia siasa ya upinzani sana. So tukaanza kujiuliza like huyu Moi ni mkali, but how comes Orengo is able to stand against the what we call it, the misdeeds and misgovernance of Moi?
Na huyu Orengo. Yes. Oh, yeah.
Mimi nikasema pana, kama Orengo, nini nafanya Orengo ana behave hivi? Nikajua Orengo amesoma sheria na pia ni mwanasiasa.
Sheria.
Nikasema hapana, Mungu akinisaidia hapo mbele, either nisome sheria ama nikuwe mwanasiasa kama Orengo, kujitetea.
Mwanasiasa ukuwe na nafasi ya kujitetea na kujilinda.
And so niliona kitu ambacho tu inaweza kusaidia kujitetea na kuishi kwa hii dunia ni kuwa mwanasiasa na pia ama kusoma sheria. Hii itakusaidia kulinda haki yako. And so right from that young time, that early age, nikaanza kupursue kuwa mwanasiasa na pia kuelewa sheria kidogo.
Ulijua chenye unataka. Yes. Yes. Yes.
And hapo nilifanya pia nikaanza kuwa very active kwa mambo ya debate, debating clubs, na pia wakati wageni wanakuja mimi ndio natoa speech ya kusema asante kwa wageni, so ikanisaidia.
Yes. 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 Na pia ulikuwa tofauti, inakupa nafasi.
Yeah, so we dreamt to be who I am today
At very young age.
At a very tender age huko chini.
Yes.
Yeah.
Ukamaliza primary school, ukaproceed high school, ilikuwaje?
Of course I did, nikamaliza hapo primary kidogo, I was number one kwa hiyo darasa. Yaani Mungu pia alikuwa mwema sababu mimi
Alikuhurumia.
sikuangi serious sana kwa maisha, lakini huwa sishindwi.
Haukuangi serious sana.
Sababu sikuangi serious sana, lakini form 1, class 1, class 8 nilikuwa number 1. Hata in fact form 4 pia nilikuwa number 1. So
So form 4 uli make sure umekuwa number 1 na class 8 umekuwa licha ya kutokuwa serious.
nilikuwa number 1. So high school, of course nikaendelea na ile ndoto yangu ya kuwa mwanasiasa. Nilikuwa very active in school. Though walimu wanasema ati mimi sikuwa na concentrate sana. And so I don't know how true is that, but
Labda ulikuwa una concentrate ukiwa peke yako. Then baadaye ulipursue ndoto yako ya kukuwa mwanasheria na kuingia university.
so Of course nikimaliza form 4, subjects ambazo zingesaidia kuwa mwanasheria ama mwanasiasa nilifanya vizuri. Kasukuma hapo kidogo, nikapata barua ya kwenda Kenyatta University, but my stepmother hapo akaona kwamba maybe muda wangu wa kuingia high nini university hujafika, ama mimi natumia pesa ya familia sana na watoto wake wako hapo, so akanifacilitate kidogo kuingia university kidogo hapo, so si kuingia.
Na watoto wake hawajasoma na haukuingia, babako hakuwa na usemi.
Unajua sasa hao stepmother wanajua kujipanga, sijui wanafinyanga wapi ndio mambo inakuwa hiyo. Sasa sielewi. I think that should be a story for another day, but alizipanga mambo hiyo hapo, akapanga panga, akasukuma.
Inakuwa kwa their favor.
Sasa mambo ikaharibika, sikuenda.
Life ukachukua mkondo gani?
So nikajipanga nikuja hapa Nairobi. Wakati nilikuwa hapo nyumbani nikaambiwa kuna shirika linaitwa Albinism Society of Kenya. Haya, nikaona mimi nimeonekaniwa, Mungu amenisaidia sasa. Mungu ametoka mbinguni amefika hapa duniani. So nikatoka nyumbani with the only hope ya kuja kutafuta hiyo organization.
Ukakuja Nairobi kujoin hiyo.
Nikakuja nikatafuta rafiki yangu anaitwa Munyere hapa Nairobi. Yeye ndiye alikuwa chairman that time. Nikamwambia, bana, mimi nimeambiwa hii ndio nyinyi huwa mnalinda haki zetu.
Mnasaidia.
Na kumbe pia hao jamaa pia hawana kitu. The only thing they have ni certificate ya organization.
Yeah, hawana resources.
Hawana resources. So akanipeleka kwa Mwaura. So kunipeleka kwa Mwaura, Mwaura akaniambia sasa Martin, akanipatia interview by the way. Akaniambia sasa tunataka kutafuta inaitwa nini? Secretary wa hiyo organization. Sababu Mwaura alikuwa national coordinator, huyu chama Alex alikuwa chairman. So wewe kuja hapa ukusaidie ukuwe secretary. But now akanipatia interview. Lakini sasa interview tena nikaanguka.
Ile kutokuwa serious yako.
Sababu mimi akanipatia interview lakini sikuwa na exposure.
Pia hukuwa na exposure, ukaanguka kule Bungoma ndani.
Sasa nimetoka huko nyumbani bwana. Hey, nimetoka nyumbani sasa ningejua aje? And so Mwaura gave me that interview kidogo.
Ukaanguka.
Nikaanguka, lakini akaniambia, pana Martin, wewe kuja kwa hapa.
Tutakusaidia, tutasaidiana.
And so nikakaa hapo kidogo.
Ulienda university baadaye?
Of course wakati sasa nilikaa hapo kidogo na Mwaura, tukapata kina Eugene Wamalwa, tukaungana, tukafanya petition ya albinism, tukapeleka hapa bunge and ikapitishwa. So tukaanza kuprovide sunscreen lotions, tukaanza kuprovide budget for people with albinism in the country. Ndio 2013 sasa ndio nikajipanga namna hii kidogo kwa chama cha New Ford Kenya, nikakuwa nominated kama MCA.
Ku advocate for their rights. So ukakuja Nairobi, mkapatana na Mwaura, ukaanguka interview, ndio wewe huyo sasa mkaanza organization na mkapetition.
Actually Mwaura hao walikuwa washaanza hiyo organization and but haikuwa imeshika sana chini. So Mwaura akanipatia hapo kazi.
Mkaiuza.
Lakini jana nilikuwa nimeambia Mwaura ya kwamba so mimi kwa CV, unajua aliniambia kwanza, Martin, nilete CV. Je, CV ilikuwa page moja. Lakini kwa hiyo CV nilikuwa nimeandika ati I'm computer literate. Na kumbe mimi sijui computer.
Na
So kunipatia hapo computer akaniambia andika barua. Na sijui kuandika barua.
ilikuwa una survival tactics.
So nikatafuta colleague yangu hapo mwingine pia alikuwa kwa hiyo ofisi anisaidie, na kumbe hiyo siku hajakuja.
Akakuandikia.
So that day nilijua kuandika barua cha lazima kwa kompyuta, sababu sasa boss lazima nipatie barua, amengoja.
Cha lazima kwa kompyuta.
How I knew kuandika barua sijui, but that day nilijua computer.
Ulijua cha lazima.
And so worked with Mwaura And I really want to thank him ya kwamba he gave me space and opportunity to pursue my dream.
Yes.
But tukafanya kazi hapo kidogo namna hiyo, tukakutana na Eugene Wamalwa, tukapetition bunge hapa ku allocate money for people with albinism by the national government, which will succeed.
Interest zikadifa. Yes. Yes.
Serikali ikaanza kuweka 100 million for people with albinism.
Kwa watu walio na yes.
But hapo mbele kidogo tena tukadiffer kidogo na rafiki yangu Mwaura because of interest kidogo. Mi nikaenda kivyangu, yeye akaenda, but God was faithful to us. 2013 yeye wakamnominate kama mbunge, mimi nikanominatiwa kama MCA.
Na wewe.
Yeah.
Hapo siasa ikaanza.
Tukaingia kwa siasa hapo.
Ehe.
Mi nikaenda Bungoma and so nikaanza hapo siasa. Nikasukuma kidogo.
Wakati
Of course, wakati tuliingia kwa siasa, even wakati nilienda kwa assembly ya Bungoma, even my colleagues MCAs still could see the albinism in me, not the capability in me.
Instead of seeing what you can do. Yes.
Unajua? And so hana tu huyu amekuja kuwakilisha walemavu.
Yes.
Tukasukumana hapo and of course tukiingia kwa siasa hapo bado ile name calling bado ilikuwa ingali.
Iliendelea.
People wenzangu wanaitwa kama wanasiasa ama waheshimiwa, bado mimi naitwa mzungu ama ile jina ingine ile.
Wanakuita mzungu. Yes. Ni kitu ulichokikubali ukakubali kwamba ni sawa tu ama bado kinakusumbua?
Na wakati nilijoin siasa, one, I knew hiyo shida iko. There's nothing good kama kujua kwamba uko na shida.
Yes.
And so you have a responsibility to change and address that problem.
True.
So wakati nilijoin siasa nilijua one of my biggest duty is to change that perception and attitude around me and my colleagues.
Is to change this. Yes.
And so 2013 kasukuma sukuma, 2015 hapo nikaona siku hizi nikitembea pia mimi naitwa mheshimiwa.
Yes. Badala ya kuitwa mzungu.
And so the negative sense with which they used to call me mzungu ikabadilika.
Yes. Yes.
So kaanza kuniita kama mzungu, yani ule mtu ambaye ako na pesa.
Mheshimiwa mzungu. Yes.
You see?
Yes.
And shortly huyu Governor Lusaka sasa akaniambia, "Samati, badala sisi kuita huyo mzungu, wacha tukuite investor."
Yes.
Na so today ukienda Bungoma, by the way, ukitafuta na investor, it's easy kunipata than kunitafuta na my other names, rather my official names. And so 2013 mpaka 16 hapo perception ikachange.
Ehe. Ukatoka kutoka mzungu sasa investor.
Now to invest.
Uliamua aje kwamba sasa mimi I need to vie?
No, you see, wakati nilikuwa Nairobi hapa, I participated in terms of pushing for the affirmative action within the various laws za kuactualize the constitution, the Elections Act, the Political Parties Act, unajua?
Yes. Yes.
And so at least I had in my mind the spirit and the letter of affirmative action, ya kwamba unakuwa nominated, inafaa ukuwa nominated ikupatie platform wewe kusukuma ukwe elected.
Ya kusonga mbele. Ehe. Na hapo ndio ukaingia kwa
So mimi ndio hapo sikuelewa hiyo, nikajaribu kufanya ukarabati nione. But of course 2017 wakati nilionyesha interest ya kuvie, again political parties kaniita.
Yes.
I remember that time I was nilikuwa kwa ANC. ANC kaniita kaniambia, "Bana wewe my friend, nyinyi mko na viti zenyu huko, so hii mambo ya kutaka kusimama kura achana hiyo, wewe ngoja tukunominate." And so anataka ni support mtu ambaye was that time around 63 years. Nikauliza hapa, guys, you see, between mimi na huyu, nani anahitaji light duties?
Hiyo ni ANC na huyu mtu.
Nani anahitaji akuwe nominated? Akaniambia, "Wewe hapana, wewe hii kitu utadeliver, wewe ngoja nomination."
Nomination.
I told them, "Okay, I'm ready for nomination. Mkitukia nomination sawa, mkininyima pia sawa." So I went in as an independent candidate 2017. And so my only slogan was my skin color. Wewe don't usisukume kutafuta jina yangu, just angalia tu color.
Tafuta mzungu.
Hata tukiwa watu 50, tafuta tu mzungu hapo, utaniona, alafu tick hiyo.
Utaniona.
And it really worked for me.
Na ikai.
And so I thank God, sometimes what you think is a challenge can also turn around to be opportunity.
Yes.
No. And so my skin color really worked for me.
Ukachaguliwa. Ehe.
Kachaguliwa kama MCA.
Ehe. Ukafanya hiyo MC ukiwa na akili kwamba hapa bunge lazima uingie.
I was here in 208
Yes.
and kuja tu kuvisit hapa 208. And I told myself, one time I must be here.
Amen.
Unajua? And so coming here or running in 2022 Was just a realization of that particular dream.
And fulfilling your dream. Yes.
Unajua? And so 2017 wakati nilipita, 2020 I was not so sure because you see, one, an MCA raising resources kurun kwa ubunge si rahisi.
Ni noma sana.
Unajua? Two, I was against the divide that time.
The wave.
Mimi nilikuwa opposition kwa serikali ya county. So making money was difficult. And so, but how I assembled resources and I chartered my politics correctly, and I was on the right political divide 2022.
Ni Mungu.
To be honest, I cannot say that it was because of my strategy, my tact, just God.
Wakati huu wote ulikuwa umefanya familia ama ulikuwa bado kijana barubaru?
And of course, niko na familia, niko na wife, Mercy, ambaye napenda yeye kabisa, na watoto, niko na Rachel Height, nilimuita Height sababu of one of the strongest women in the US, the women's right crusader ambaye alikuwa US, so nikamtaja kuwa Height. So I'm hoping pia one time she'll follow in the footsteps.
Atakuwa fiti.
Niko pia na Reagan. Reagan I named him Reagan sababu of the former US president and his contribution in the democratization of the United States and yeah, and so niko na Reagan, niko na Churchill pia, of course Churchill.
Na kuna
And so niko na watoto watatu, hawa ndio jeshi yangu.
Sasa hiyo ndio jeshi kwa sasa.
Hii ndio hata huyu Reagan ndio acting hapo kidogo, lakini tutapanga mambo mengine hapo mbele.
Unapanga ndiye acting last born. Unapanga hii mambo ingine. Haya maswali ambayo ninakuuliza ni quick fire questions.
Yes.
Which is your favorite color?
And of course, sahi my favorite color is green.
Favorite meal?
Sasa unajua mimi ni Mluhya.
Favorite day?
Of course, on Sunday, because I think God has done so much to me, for me to
One thing you cannot miss in your house. One thing.
hiyo ndio accused like Jesus.
No, lazima tusonge ndio tuende.
Unajua pastor yangu, unajua pastor yangu anaona sasa
No, sema tu hiyo kitu. One thing yenye you cannot miss in your house.
Sasa unajua hiyo kitu chenye najua, if Governor Lusaka is honest, we share that common thing. So
Sawa, we will look for Governor Lusaka. Nitatafuta kwa Insta.
ile atakwambia like honest ndio pia mimi.
Hiyo ndio your favorite music.
Favorite music, of course, I think being from a Tachoni community, mimi napenda songs zangu za nyumbani. And I always believe in the spirit of Article 11 that we have a duty and a responsibility to grow our culture.
Kiluya.
So mimi napenda tu nyimbo zetu za culture huko nyumbani. Hizi zingine hizi ni supplementary tu, lakini mimi zangu hizo zikiimba inaimba roho yangu.
Hizo ndizo ni additional. If you are not a politician today, which other career would you be in?
And of course I think I said kama singekuwa mwanasiasa mimi ningekuwa wakili. Kama singekuwa wakili ningekuwa bishop.
Who is your mentor?
Sababu
Why bishop, by the way, kabla tuingie mentor?
no, I think because of our indifference, because of our challenges, we believe we must be in a position to influence the society towards change of the negative attitude towards people like me.
Who is your mentor politically?
Now, my mentor, by the way, as I said, was James Orengo initially, but of course, in the course of time, we were mentored also by the position and the stand of the kina Martin Luther King, the kina Barack Obama. Yeah, and of course, currently now, my mentor is my boss and my speaker, Moses Masika Wetangula.
Ninajua kuna watu wengi walio kama wewe katika dunia hii na walio na ulemavu wa aina tofauti, lakini wako pale nje and they feel that they cannot make it. Ujumbe wako kwao?
I think let me say this, that Barack Obama one time remarked that when you are walking the right path and you continue walking, you'll get there. I want to say it doesn't matter where you are today. It doesn't matter who you were yesterday. If you stand firm, if you believe in what you want to be tomorrow and you go for it, you can be. If today I am a member of parliament, really, it's possible for each and every one of us, irrespective of their history, Irrespective of their current moment, they can be anything and everything in the Republic of Kenya as long as they go for it.
That they want to be.
And so just want to say, by the way, there are only two things that can change our life. Praying and hoping, and on the other hand, waiting for that promise to be fulfilled. But between here, you must really believe and work hard for what you want to be. Yeah.
Asante sana Mwesh kuamua kuzungumza nami. Najua kuna watu wengi walio kama wewe ambao wanahitaji kukua humu nchi na walio na changamoto mbalimbali. Ujumbe wako kwao?
I think mimi nitaka kusema that I think it's Barack Obama who one time remarked ya kwamba when you're walking the right path and you continue walking, you'll get there. I just want to say, if today Martin is a member of parliament, from an MCA to now a member of parliament, it is possible for anybody to be anything in the Republic of Kenya. As long as you believe in yourself, you trust yourself, you work hard, you pray, and you go for your dream. It is possible.
Thank you so much. God bless you. Asante sana kuchagua kutegea TV47 Mfahamu Kiongozi. Umefahamu story na historia ya Mheshimiwa Martin Pepela, maisha yake.